Hujambo mtazamaji wangu wa chaneli yangu ya KB The Best. Na leo kabla sijaendelea, basi nataka tushare kwa ufupi tu kuhusu application ambayo ni inawahusu wataalamu wa kuchora au watu wanapenda kuchora. Hata kama sio mtaalamu, lakini kuna wakati unaweza ukahitaji kuitumia application hii. Application yetu inaitwa Anime Maker. Ingia Play Store, andika neno Anime Maker. Inaonekana kwa nembo hii. Inaonekana kwa nembo hii, utaiclick baada ya kuidownload application yetu itafunguka. Baada ya kufunguka, utaingia kwenye sehemu moja hivi kwa chini hapa pana sehemu kama ya penseli au biki, basi utaminya au utabonyeza hapa kwenye penseli, itakuletea, itafungua namna hii. Na baada ya kufungua namna hii, mwanzoni kabisa kushoto kwako kuna alama ya penseli, alafu alama inayofuata ni kama jagi hivi. Na alama ya nne au mchoro wa nne basi ni ufutio, ni ufutio wetu. Na hii sehemu na huu mduara ni rangi yetu, rangi zetu zote ziko hapa. Na haka kamchoro kama kamshale haka mara nyingi huwa kanatumika kwa mfano umechora picha umeikosea, basi ili kuirudisha nyuma, yani ni kama back yetu, umeona? Kwa hiyo tutaanza sasa. Kwa mfano nataka kuchora picha yoyote ile, labda barabara, nitaminya hapa kwenye penseli. Sasa hapa nitaangalia nataka barabara yangu hiyo na upana gani, na kwenye mipaka ya barabara yangu nataka niangalie iwe na ukubwa gani. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, kama unataka iwe kubwa basi utaona alama huku ya rangi inaongezeka. Umeona? Kwa mfano hapa, lakini mimi nataka iwe ya kati. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitaanza kuchora mchoro wangu. Kwa mfano huu hapa, umeona? Nitachora, nitaanza hapa, umeona? Baada ya hapo nafikiri barabara yangu nataka ipite hapa katikati, lakini huku nataka nionyeshe labda kwa upande wa juu, kushoto kwangu nataka nionyeshe basi ukijani. Basi nitakuja hapa kwenye sehemu ya rangi, nitachagua rangi ya kijani. Baada ya kuchagua rangi yangu ya kijani, nitakuja, nitarudi, nitachagua rangi yangu. Nimechagua rangi ya kijani, basi nitakuja nitaminya alama ya nini? Nitaminya alama ya jagi, kwa maana kwamba nataka kupaka, sawa? Nitakamia rangi namna hii, na upande huu wa kulia nitarudi tena kwa rangi yangu. Kwa mfano hapa naweza nikachukua rangi ya blue au rangi yote nitakayoipenda mimi, nitachukua mfano hapa. Alafu kwa sababu nisha minya jagi langu lile, ina maana jagi langu litamwaga wino unaotakiwa. Nitakuja upande huu, basi itakuja namna hii. Sasa kwenye rangi ya barabara katikati unachagua uweke rangi gani. Kwa mfano naweza nikachagua rangi yote labda ya blue. Nitachagua blue yangu hapa, alafu nitakuja nitaminya katikati. Unaona? Lakini kwa hapa sio barabara tena, tuchukulie ni mto, si ndio? Tuchukulie ulitaka kuchora picha ya mto, basi una mto unafanya nini? Umepita hapa. Lakini usisahau pia unaweza ukaisave picha yako. Basi picha yako utakuja utaisave kwenye sehemu moja hivi, ni kama ukurasa hapa chini kabisa, kwenye kutoka upande wa kulia kwako ni kama alama ya peji hivi, peji mbili.
Basi utaminya hapa, itakuja picha yako uliyoichora. Lakini unaweza pia ukakopi, yani kwa mfano kama unataka picha ziwe mbili, zitokee mbili, ukamenya hapa kwenye copy, itakuletea picha nyingine ya pili chini. Kama utataka kuifuta utaminya kwenye remove. Basi tukutane tena katika kipindi chetu cha pili. Nitakuletea kitu kipya, usikose. Asante.